Amen, amen. 294. Na unasema utume roho yako juu yetu kama ulivyofanya hapo kale. Na lika mwimbishaji wa siku ya anisaidie kwa sababu hatuna sauti. Amen, amen. Nikiimba hapa nitaingia dieze, mtanicheka. Haleluya. Kwa maana kwa siku ya leo makanisa kwa wale wa masters bakukontrole masauti za watu. Amen, amen. Hata mwimbaji akiimba hapa, yeye afuate maana ya wimbo, hapana. Mtu anafuata kwenye mwimbaji alikosea na anaanza. Haleluya. Kanisa, amen. Mie kumtia imbishi hapa aimbe hapa ni sawa. Ajue hata moja moja. Kanisa, amen. Tupatie wimbo verse moja tu, verse yake ya tatu.
Amen.
Karibu.
Tuimbe. Utume Roho wako juu yetu, utupe nasi Pentekoste yetu. Maelfu wenye dhambi waokoke, na neno lako lienee kote. Maelfu wenye dhambi waokoke, na neno lako lienee kote.
Mungu akubariki mwimbaji. Kanisa, amen. Ninavyojua ya kwamba leo ni siku ya ukumbusho wa Pentekoste, kwa sababu katika imani ya Kikristo kunakuwa fete mbili ambao Mkristo kiukweli anashikilia sana. Kunakuwa fete ya Pasaka, kunakuwa fete ya Pasaka na fete ya Pentekoste. Amen, amen. Lakini kama vile Mkristo kila wakati uwe na jitahidi, wakati hii fete inafika isipite bure. Haleluya. Isipite bure. Kila fete inabidi uprofite hapo, isipite bure. Kwa maana hapa haiko sali ya teatre, bali ni kanisa. Haleluya. Na kila wakati tukifika mwisho ya hii mkutano, hakikisha uliprofite sana. Amen. Na mbele tupite kwenye maneno ya Mungu, nitakuwa na labda ombi mbili kwa viongozi wa kwaya. Amen, amen. Haiko shuruti bali ni ombi. Nitaomba viongozi wa kwaya pia mnaangalia jinsi ya kuchanga manyimbo sero mabuka. Mnatia Kiswahili, mnatia French, mnatia English, mnatia Spanish. Ni ya maana mjia fulani. Amen. Amen. Kwa maana ipo siku mtu ambaye ajui lugha unaongea atakaa kule nyuma. Unapoimba asikie kitu. Lakini viongozi wa makwaya hiyo mjitahidi mumix malugha. Haleluya. Kuna mtu ambaye ukiimbisha hapa hiyo atapiga midomo asikie kitu. Amen. Na inafaa ujitie fasi yule mtu. Ingekuwa wewe iko yeye, ungesikia je? Kanisa, amen. Sio shuti, ni ombi. Haiko shuti, ni ombi. Amen. Kwa viongozi wa makwaya. Tunasoma Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wake wa 8. Matendo ya Mitume, Actes des Apôtres, chapitre 1 verset 8. Hapa ni Biblia ya Kifaransa, na kwa na Kiswahili atusaidie.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Tunasoma, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Amen.
Amen. Eglise, amen. Na ombi yangu ya pili ni kwa baraza la kanisa, pia nilikuwa najitahidi kutia hapa translate kwa lugha, kwa sababu ndani ya mkutano haitakuwa kila siku watu wote ndio wanaongea Kiswahili. Amen. Inabidi kukua, on sait jamais. Kutengele ile anaongea English nani apenda abarikiwe, lakini asikie kitu. Ingine dimanche hakutamuona anaenda. Haleluya. Kwa hiyo hiyo jambo tufikirie, sio shuruti, ni ombi. Amen. Siku ya leo ni siku ya ukumbusho wa Pentekoste, na hii kitabu ni kitabu ya pili ambayo Luka aliandika, ambayo inaitwa Matendo ya Mitume. Na hapo mwanzo nilisema ya kwamba kila sherehe uwe na jitahidi uprofite something. Amen. Maana kanisa sio kuingia tu, lakini kanisa ni lazima tuone mabadiliko. Kwa kuwa Mkristo sio kuonekana kanisani. Kwa maana ndani ya kanisa kila mtu ni mpole kumacho. Amen. Ndani ya kanisa kila mtu ni mpole kumacho. Lakini imani yetu ya Kikristo inathibitishwa kwa manyumba kwenye tumeishi na kati ya watu ambao tumeishi nao. Kwa sababu ndani ya kanisa kila mtu anatulia, kila mtu anaongea vizuri, kila mtu ni mpole sana. Lakini ukiuliza habari zako nyumbani ama sehemu unafanya kazi, ni ingine swala. Amen. Amen. Ambi zako kuwa Mkristo wa mama kweli. Haleluya. Tutasoma somo fupi tu ambayo nasema kwamba maana tuna habari ya Pentekoste hii wiki mzima tokea jana, sijue leo na kesho. Tuko tunanavigia Pentekoste, yaani hewa ya Pentekoste. Na huko nyumbani masiku kama na hizi ni kwa na macho, ni masiku watu wanasema kulugha, wanatabiri, watu wanajazwa, lakini kwa siku za leo hakuna tena ile picha. Na hapo Mungu kwenye iko wanalia machozi. Kwa maana siku ya leo ni siku kubwa ambao yule ambaye hajapokeaka Roho Mtakatifu, kwa sababu unaweza imba, unaweza hubiri, unaweza toa, lakini haujapata Roho Mtakatifu. Amen. Kupokea Roho Mtakatifu ni neema. Haleluya. Maana kuna matendo ya mwili na ya roho. Haiko vile. Shetani ni roho, ni esprit. Shetani hakwake mtu, hapana. Shetani ni esprit, ni roho. Na ile roho ikiingia ndani ya mtu, tutaona ndani ya mtu matunda ama matendo ya mwili. Na hapo itakonfirm huyu mtu ni mpagani. Haiko vile ndugu? Na roho Mungu akiingia ndani ya mtu na kufanya kazi, tutaona matunda ya roho ule mtu. Na tutashuhudia huyo mtu ni Mkristo. Si vile watu? Maana zote ni maroho. Shetani ni roho na roho ni Roho Mtakatifu, lakini ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Kanisa, amen. Tutachambua mavipengele kidogo tu na baadaye naachia pale, sitarudia mimi.
Sababu wahubiri wa kwanza kuhubiri waimbaji na walihubiri mengi sana, na Mungu awabariki. Amen. Wahubiri wa Columbus, Mungu awabariki. Waimbaji wa Columbus, Mungu awabariki. Wimbo waliimba iliniingia sana. Walisema habari ya kwamba mitume mbele Roho washuke walikuwa na ushirika. Roho Mungu anashukaka na anatumikaka mahali palipo ushirika. Tunaweza kuwa pamoja na hatuko umoja. Amen. Tunaweza kuwa pamoja lakini hatuko umoja. Epoke ya mitume walikuwa pamoja kwa umoja. Walikuwa na lugha moja, mawazo moja, nia moja, na Mungu wa mbinguni alipoona ile roho akashuka. Na ile kwa habari ya ushirika nikafurahi sana. Ingekuwa ile habari ya sijue maneno ya kuvunja moyo, nilikuwa gani kama vile Indiana. Mungu awabariki. Haleluya. Ambia mwenzako sio wote walio kanisani ndio wa Kristo. Haleluya. Ambia mwenzako kuvunja moyo wengi makanisa. Haleluya. Tuko wote, sio wote yuko mtu wa Kristo. Kuko kubeba ingia kwa siri tu, lakini ndani ya roho anajijua. Haleluya. Mtoto mzuri akiolewa unasaka meno, unafunga sura, yani unafunga sura. Kanisa, amen. Walikuwa pamoja kwa umoja, walikuwa na nia moja, waliongea lugha moja, yani lugha ya Kikristo. Hakukuwa na ubaguzi ama ili cha mtu tu, hapana. Na Mungu alipoona ile akashuka. Amen, amen, amen. Na hapa Yesu kapana ahadi kwa wanafunzi, mtapokea nguvu. Ni ahadi alipanaka. Maana baada ya kufufuka kwake tena akahubiri Injili muda wa siku 40, baadaye akapanda juu mbinguni. Tokea alifufuka na Roho kushuka iliendelea siku 50. Kanisa, amen. Na Roho wa Mungu akashuka. Sasa tutaendelea polepole. Ni matokeo gani ilitokea mbele Roho wa Mungu ashuke? Matokeo ya kwanza, mitume walikuwa katika ushirika. Walikuwa na ushirika. Wapendwa, ushirika katika kila kitu ni ya maana. Ushirika ndani ya kwaya ni ya maana. Ndani ya baraza ni ya maana. Ndani ya kanisa ni ya maana. Bila ushirika hatuwezi. Amen. Maana Mungu wa mbinguni anatembea ndani ya ushirika. Mungu wa mbinguni iko mtakatifu. Mungu wa mbinguni hatujui rangi yake. Haleluya. Na anajua rangi ya Mungu afanye vitu atuambie. Mungu ni mzungu, mweusi, sijui mweusi ni nani? Nani anajua kabila ya Mungu afanye hivi? Tuongee Adamu na Eva. Nani anajua kabila yao? Afanye hivi. Amen. Amen. Nani anajua rangi ya Mungu afanye hivi? Sasa Mungu aliye baba wa wote wenye mwili anatembea na kuishi ndani ya ushirika. Nina mubariki sana mchungaji wa hapa aliposimama sasa asubuhi, kuna kitu alisema nikafurahi sana. Kanisa, amen. Na nikumbusha nilipata shauri kwa vijana ni konsega. Hakuna baba shehe hapa.
Haleluya. Usisikie vizuri kuhusu nini? Kuhusu nywele. Okay. Aligusia nywele, lakini kule mwisho kule kuna neno moja aligusia pale ya maana sana kwa vijana. Ambia mwenzako usilale. Ukilala utakushakia. Haleluya. Haleluya. Mwambie ukilala tuambie usiku umeenda wapi. Haleluya. Sababu haiwezekani saa ya huko kule nje haulalaki. Mesabu ya neno sasa lala utuambie vipi. Haleluya. Umwambie kuambie bien. Mwanzo swali sana tuambie. Kanisa amen. Mchungaji aligusia neno vision. Mkitabu ya Yoeli, wazee watafanya nini? Wataota ndoto. Na vijana nini? Wataona nini? Wajene amen. Badada amen. Ambia pia wenzako vision yako ni nini? Kama sio kuolewa tu, kumwambia. Kanisa amen. Kanisa amen. Ambia kaka mwenzako kile ya vision. Umwambie hauna vision mbili moja tu ya kuona kama fiancé kanisa mzima. Utongoze huyu, utongoze huyu, utongoze huyu. Njoo vision. Wakaka amen. Wakaka amen. Mchungaji alisema neno vision. Jeune ambaye ameokoka ni lazima awe na vision. Sasa una vision gani? Ulikuwa Afrika kwa Ulaya, una vision gani? Ambia mwenzako miaka inaenda mbele. Mwambie kazi yako. Haleluya. Tuache akawapatia ahadi mtapokea nguvu. Na hapo kunakuwa utata kidogo, kunakuwa swali kidogo hapa. Sababu tutaona kidogo matokeo ya kupokea Roho Mtakatifu kama vile nguvu na uwezo. Kanisa amen. Tutasoma kitabu moja mbele hivi kwenye somo langu na nifunge. Tusome Yohana Injili 21 mstari wake wa 3. Yohana Injili 21 mstari wake wa 3. Yohana Injili 21 mstari wake wa 3. Mwenzetu.
Amen.
Amen.
Nasoma Yohana Injili 21 mstari wa 3. Si ndio?
Ndio.
Yohana 21 mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Tunasoma.
Yeah. Pole pole mtumishi. Nendeni pole pole.
Simoni Petro aliwaambia,
Simoni Petro akawaambia wanafunzi wenzake,
naenda kuvua samaki.
naenda kuvua samaki.
Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe.
Aha. Baba chia pale. Chia pale baba.
Amen.
Amen. Kanisa amen. Tutaona kwa ufupi nini kinatumaka baadhi ya Wakristo wa kanisa mpaka leo hawajapokea Roho Mtakatifu. Pointi ya kwanza, tokea ya nini Yesu, utuambie ulikuliaka wapi? Haleluya. Kuna watu ambao waliamini Yesu lakini hawajawahi kutubu. Kanisa amen. Alikuwa yuko mfano mlozi na anajifanya kumwamini Yesu.
Na ingia Yesu na ulozi wake. Na kule ulozi wake hajawahi kutubu. Hajawahi kutosha mpaka leo. Haleluya. Hapo kuna swali, Roho wa Mungu atashuka kweli ama hapana? Tuongee kweli tu. Atashuka hapana? Très bien. Jambo la pili, Simoni Petro alikuwa wanasema mkete je pêcheur. Mkechi elokwe kazi iko. Haleluya. Petro, Yesu alipokuja Petro, Yohana na Yakobo walikuwa wafishers, wapeshere. Lakini angalia sisi ya mwanadamu. Ingawa Yesu alimuita, lakini akukupaka makila yake. Haleluya. Akupaka aliwekaka. Banatembea Yesu pamoja mwinjili pendant 3 ans 40 jours banatembea, mais akukupaka makila yake. Sasa Yesu alikufa. Kwa akili ya Petro akawazia kama filmu inaishia pale, maana movie inaishia pale. Akaambia wenzake, "Eh bwana, dini inaisha. Huyu jamaa alikufa na aeleweke. Kwa hiyo mie naenda kuvua samaki." Haleluya. Kazi yake ya zamani tena amerudia kazi yake. Naenda wapi? Kuvua samaki. Na akakwenda peke yake, akafunzia wengine, amutaenda twende. Kanisa, amen. Alikuwa na Yesu lakini hakupaka makila yake. Na kuko watu leo ambao walijifia kumwamini Yesu lakini hawakupaka kale kitu kale. Sema kale. Ambia mwenzako ulitupaka makila yako. Haleluya. Mwambie kiko tu kule, kiko tu. Kanisa, amen. Wapendwa, Mungu ni mtakatifu. Petro hakutupaka makila yake, akaificha. Na ndani ya kanisa kuna watu ambao ipo miaka kanisa, wanaomba sana, wanaimba sana, wanahubiri sana, lakini hawakutupaka makila yao. It means what? Hakutupaka kale kake kale. Unaelewa? Kama ni kutoka mlevi, kachupa kiko pale tu chini ya kitanda. Kanisa, amen. Ikienea usiku mule anapiga pa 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 na doze. Kanisa iko kalme. Amen. Na Mungu anasema tumeenda mbinguni. Ambia mwenzako mbinguni ya tate yako. Kanisa, amen. Kanisa, amen. Kuko mtu ambaye mbele ya kuja kwa Yesu alikuwa mzinzi. Yaani asije kushike. Network inapotea. Haleluya. Bakia kiimba hapa, ni afuate nyimbo. Mtu anadevye hivi. Haleluya. Kanisa, amen. Na kuna watu ambao pia ni makila yao ni matelefoni. Kanisa, amen. Ambia mwenzako usikie kwa telefoni yako huko pia kitu. Haleluya. Umuulize bien, huko pia kwenye telefoni yako. Tukitoa password hapa, baada hapa haitaisha. Umuulize. Baada ya kufundisha utajielewa kama ile uwezo umepokea ama umepokea. Haleluya. Mtu wa tatu ni mtu ambaye alikuja kwa Yesu na alikuwa mchawi. Haleluya. Sema mchawi. Lakini mpaka leo iko na ruka. Haleluya. Bulozi kwa watu wetu wazungu ni avion inapita mweo.
Na shio mzima vyote za bei chini hapa na Afrika. Express. Kanisa, amen. Yaani iko ndani ya Yesu lakini akutupa makila yake ya bulozi. Na ule ajiatakande roho Mungu amshukie ni ndoto. Amen. Mwambie usilale, tosha kili. Kanisa, amen. Yesu akapana ahadi, mutapokea nguvu. Na ile nguvu watapokea haikuwa kwa kila mtu, hapana. Kwa watu ambao walikuwa bien préparés, kwa watu ambao waliacha makila yao, kwa watu ambao viko safi kiroho na kimwili. Kanisa, amen. Ilikuwa siku ya Pentekoste, watu wanajazwa, wanaongea kwa lugha, wanatabiri. Lakini kwa leo inakuwa ni shida kubwa sana. Watu wanakauka. Hata uko mwimbaji bila Roho Mtakatifu, nyimbo zako itakuwa ina mafuta. Utaimba tu, lakini ukikuwa na Roho Mtakatifu ukiimba hapa imejaa upako. Kanisa, amen. Mtapokea nguvu. Nakumbuka mchungaji alipoongea hapa asubuhi, sasa kusikia habari ya nywele. Unajua kuko pointi moja ile sielewe. Kanisa, amen. Baadhi ya vijana wetu alipokuwa Afrika alikuwa mzuri sana. Alikuwa anatulia na mzuri tu na kofia mzuri. Mekuja tu Marekani mtu anashanjia vraiment. Pantalona kwa sehemu ya chini huko bila mkaba. Amen. Ukikuwa baba ambaye unataka kuolosha bibi wako, uone mtu anakuja na pantaloni iko chini huko, utapokea au utafanya? Na wanasema ile ndio fashion, ndio style ya mtu. Wengine maneno wanatia ya mingi sana, sielewi. Wengine hata wanasukiwa kutia masikio. Kanisa, amen. Na hata baadhi ya wakina dada ndani ya kanisa wanakuwa wanapendeza sana, wanatulia, wapole, lakini ukiangalia ma TikTok yao na ma Facebook, shida. Amen. Mwambie ni injili ya macho kwa macho. Hapana kapana kapanani, ni tunaishi mu société. Haleluya. Tukipima tu kwa kuchekea TikTok ya kila mtu hapa, basi. Basi watatengwa hapa, basi tengwa. Ama Facebook yao, ama Instagram. Ambia mwenzako mbona anachukia mhubiri? Sio kosa yake, njoo Mungu mpatia vile. Kanisa, amen. Kuimba itoshe na kuhubiri itoshe, ni kuangalia kweli macho. Ili upate Roho Mtakatifu, bila roho usitarajie kunyakuliwa. Ni ndoto. Bila roho hakuna Ukristo. Kanisa, amen. Ukiverifia ma Facebook hapa na Instagram, histoire ule njoo mwimbaji ule, ndio mbona anamfanana? No, njoo yeye, njoo. Mkanisa wengine mavazi ingine kuvala mkanisa za TikTok. Ukienda kwa Facebook, ni yeye kabisa. Njoo yeye yule. Ambia mwenzako usifiche mtoto wako ndani. Mwambie uitike ukatale, atatokaka tu. Haleluya. Na nafurahi. Kanisa, amen. Napenda watu kwa picha mtu ndani. Atatoka tu.
Amen.
Hata ujitie mpole sana, mpole sawa padiri, tutakujuaka tu yako. Unaingia kupole kupole unacheza sana, tutakujua tu wewe upati kuleta. Kanisa, amen. Mtapokea nguvu, lakini ile nguvu hautaipata bila kujitayarisha, bila kuachana ile mambo, bila kujitenga na dhambi, bila kuishi maisha matakatifu. Ambia mwenzako Mungu ni mtakatifu. Amen. Hata niwe mchungaji, bila utakatifu usiingie mbinguni. Mbinguni ni ya utakatifu. Haleluya. Tulikuwa siku moja South Africa, mtreni, tumona njia ya mtreni, anavala msalaba pambele hapo munene sana hivi. Anasema mimi ni bishop fulani. Haleluya. Ambia mwenzako ile ni majina tu. Na ifo tujue mtu wako wa ndani iko je. Kanisa, amen. Mbinguni ni ya watakatifu. Na ukipenda upate Roho Mtakatifu, linda maisha matakatifu. Ogopa Mungu. Kanisa, amen. Ukipenda upate Roho Mtakatifu, tupa makila yako. Ambia mwenzako acha vile. Haleluya. Mwambie pastor akuonaki, Mungu akuonaka. Maana kila mtu anataka kufanya dhambi anakuwa anaangalia ku gauche, ku droite, lakini siyaonaka mwingine anaangalia juu, siyaonaka. Mshaona? Ni hivi tu. Lakini kama angalia juu. Sasa kuna mwana anaona nafasi yote. Haleluya. Macho yake inapenya hata mahali. Anaona kila kitu. Amen, amen. Kanisa, amen. Sasa kwa mwisho niulize. Maana sifundishi sihubiri mingi. Ushasikia mingi sana, ni unafanya sana. Haleluya. Huko ndiye Afrika na ubiri miaka yote. Na iko vile vile tu. Kanisa. Ambia mwenzako hakuna mtu ambaye alikutana na Yesu na akabakia vile vile. Mwambie. Maana kama wewe ushanje, maana bado hawamuona Yesu. Amen. Amen. Sitasema mingi. Lakini nilitaka kuweka kwa mafupi tufarijiane kuhusu habari ya kupokea nguvu. Na ile nguvu mbele uipate, mbele ujiulize maswali, eske uko unaenea, una merite kupokea nguvu? Makila yako, yani mambo yako ya zamani ushakuiacha. Maana inabidi maisha ya zamani na leo kuwe tofauti. Mfano, ulikuwa mbele sutwa, sio mpagani. Ukiamini Yesu ni lazima usutwa upotee. Haikule. Ni kama hata unaposutwa kuita Mkristo mpagani. Haleluya. Yaani peke yako na maswali na majibu. Kanisa, amen. Hata nihubiri leo, hata niimbe leo, eske na kuwa tu Mkristo mie. Maana kila mtu anajijua. Kila mtu anajijua. Kama iko ya kweli au kama ni fake ama ni ya bongo. Amen. Amen. Na kuna swali ya kuuliza baadaye na waacha. Maana maombi yangu kwamba kesho ni Dimanche, nina maombi yangu ni kwamba wale ambao kupokea Roho Mtakatifu kesho wampokee. Haleluya. Watu waseme kulugha, watabiri. Tune moto kanisa.
Hapana, tuanze mkutano maliziki, hakuna hata moja insigne. No, haiko bien. Haleluya. Na tena mbalimbali mnapo kuingia hapa mbele, pia mnavala maviatu ya mzuri sana. Sababu njia gani? Msikie mzuri. Utaimba hapa unavala kiatu ya juu sana na roho kukamata utafuchika miguu. Kanisa amen. Utapata utasaba mtu. Haleluya. Maana badala tena maviatu Mungu akitembea anakuwa tu hivi. Kanisa amen. Lakini bakaka mkuni hakuna probleme. Badala Mungu awasaidie kwa kweli. Haleluya. Sasa unapoimba hapa mbele naanza kupia ujiandae maana uko Mungu atakutembelea au utajua. Amen. Na kwa mwisho watu walipoomba hapa kuombea mahitaji, nisikia msimamizi anasema kwamba tuombee amani juu ya nchi. Haleluya. Mimi mtanisamehe kanisa. Mimi maombi yangu mimi. Haleluya. Kama vile mchungaji, maombi yangu mimi ni kwamba nyumbani kwetu Kongo tubadili style ya kuomba. Epoke ya Bwana Israeli, la Biblia dit Musa alikuwa anatosha mikono juu, sio watumishi, na wengine wanapambana na haikupiga wapendwa. Kanisa amen. Musa alisema mikono juu na wengine kule wanapambana. Njoo maombi. Haleluya. Hata mikono juu, Mungu atusaidie. Mimi maombi kwamba tuombe Mungu alete amani, lakini vita irudie kwenye kipatoka. Kanisa amen. Kanisa amen. Ile ni maombi yangu mimi. Tunaomba Mungu na pia kuombea watu ambao wanapigana ili Mungu awasaidie washinde vita. Amen. Nyoka nikiingia nyumba yako, unaambia nyoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyoka itaenda. Itafanya nini? Itakutandika. Haleluya. Haleluya. Sasa Mungu wapendwa, tumia kile njia fulani. Tuombe Mungu na tupambane vita. Njoo imani ile. Haleluya. Na vile Kanaani Biblia ilikuwa ni ya wana Israeli ama ni ya watu wengine? Naomba jibu. Kanaani ilikuwa ni ya wana Israeli ama ni ya watu wengine? Oh, ni ya watu wengine. Good. Sasa Mungu anafanya nini? Mule batasema tu au nom de Jésus mtotoke. Haleluya mtotoke. Haleluya mtotoke. Kile mtumishi. Bali nini? Balipigana, Mungu alikuwa timua Swahili mzuri. Haleluya. Na Mungu alikuwa na wao pamoja. Kanisa amen. Sasa mimi naomba kwamba Mungu asaidie taifa letu ili vita kwenye litokea na ingie kule kule nako, ili waishi yale ambayo Wakongomani wanaishi. Haleluya. Mbona sema amina kubwa? Haleluya. Leo dunia mzima bariki ya mingi bakongolezi. Kwa nini hapana na wao? Shie tu. Haleluya. Ni lazima ingie kule nayo. Nao waishi. Njoo maombi wapendwa. Hivyo ni parenthèse, lakini Mungu akusaidie na Mungu akuwezeshe ili kesho mwisho wa mkutano upokee vitu ya Mungu. Haleluya. Na kama una yako unaona na mchungaji upatie navyo. Haiko haya. Haleluya. Kuna siku Mungu atapatisha haya hapa. Unamtiatia mkono tu na cheza gitaruka hapa. Mubaya.
Na ni haya nini? Kanisa, amen. Ambia mwenzako kama kuna vyako vya kupatia mchungaji aliombea, niuguse hata vile. Mwambie acha vile. Mwambie acha kufunga batoto ya mbele zako, acha. Haleluya. Kanisa, amen. Mtapokea nguvu. Basi ile nguvu itashuka kama au kutupa makila yako, kama au kuachilia, kama au kuacha ubaya wako, ile nguvu hautaipokea. Mungu awabariki. Amen.